Baada ya EATV saa 1 kuripoti habari ya binti Jenifa Pascali, mkazi wa Arusha, ambaye hivi karibuni alikabiliwa na maradhi ya figo, akiomba Watanzania kumchangia aweze kupata matibabu, wananchi wameendelea kumchangia ambapo amepata kiasi cha shilingi milioni 4 na hivyo kurejesha tumaini kwa msichana huyo ambaye anahitaji shilingi 600,000 kila wiki kwa ajili ya matibabu. Taarifa zaidi na mwanahabari wetu Msagati Julius kutoka Arusha.
Nilikuwa nimeshajikatia hata tamaa kutokana na changamoto yangu. Nilikuwa nikitembea kila mahali kwa ajili ya kuomba msaada. Ndio nilikuwa naombaomba barabarani.
Swali lisilo na majibu humjia kichwani binti Jenifa Pascali, mkazi wa Olasiti jijini Arusha, hasa inapofika siku ya yeye kushiriki kliniki ya dialysis, hujikuta akiwa mnyonge na mwenye kupoteza tumaini. Lakini Waswahili husema ng'ombe anayelia ndiye hupewa maji na Mungu hamtupi mja wake. Jenifa alivunja ukimya na kuzungumza na Watanzania na kuomba msaada. Na sasa taratibu Watanzania wameendelea kumchangia fedha hadi pale kilipopatikana kiasi cha shilingi milioni 4.
Nilikuwa nikitembea kila mahali kwa ajili ya kuomba msaada. Ndio nilikuwa naombaomba barabarani kwa ajili ya kuweza kupata huu mchango. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu hata katika kutembea kwangu kupata hii hela milioni 4. Lakini nimeweza kuja mbele yenu wananchi, mmeweza kunichangia, nimepata hii milioni 4 na nashukuru sana. Mmenitoa katika ile hali ya kutembea barabarani kuombaomba. Asante. Maana nilipoona mama ameishiwa kabisa, ilibidi niingie barabarani kuombaomba misaada kwa kila anayekutana naye. Nilikuwa natembea tu na barua ya mkuu ya wilaya ile ya kuomba msaada. Ndio ndo barua nilikuwa natembea nayo ya kunitambulisha kwamba kweli na changamoto ya figo na nahitaji, naomba msaada. Nilikuwa nimeshajikatia hata tamaa kutokana na changamoto yangu. Kiangalia kupata hichi kipato, ikifika siku ya dialysis nimekuwa mtu wa mawazo sana, lakini pia nikiangalia hali niliyokuwa nayo, nikiangalia changamoto ya mamangu pia ilikuwa inanigharimu, nilikuwa napata mawazo kwa wingi sana. Kwa sasa hivi nawashukuru sana Watanzania waliojitokeza kwa ajili ya kuniombea na kwa ajili ya kunitia moyo na kwa ajili ya mchango.
Itakumbukwa hitaji kuu ni shilingi milioni 45 kwa ajili ya zoezi la upandikizaji wa figo ambaye mama yake mzazi ameridhia kumpatia binti yake. Jenifa anawasihi Watanzania wasimchoke katika kumsaidia kwenye changamoto hii inayomkabili.
Nilikuwa naleta ombi mbele yenu wananchi, naombeni msinichoke kwa changamoto niliyokuwa nayo, maana pesa inayohitajika ni shilingi milioni 45. Na mpaka sasa hivi pesa niliyokuwa nayo mkononi ni hii hapa shilingi milioni 4 tu.
Nikiripoti kutoka Olasiti jijini Arusha, langu jina Msagati Julius, EATV.
Asante Msagati Julius kutokea Arusha. Wakazi wa kijiji cha Kanyindo kilicho